Mr. Speaker, William Ruto mimi nilimpenda. Shida ya William Ruto ni misimamo yake migumu. Hataki kusikiza wananchi wanasema. Sasa angalia juzi kitu ya kuachia watu wa veterinary waweke shindano ng'ombe, anajiingiza mpaka yeye. Sasa rais na mambo na ng'ombe ni wapi na wapi? Habari zenu wabunge. Mimi kama jina kama venye nimesikia na wengi wananijua, si lazima nijiregelee tena. Mimi naenda kwa mada. Mr. Speaker, nashukuru sana kunipatia fursa hii kama mgeni, na sio mgeni vile unachukulia, mimi ni mwenyeji wa hapa, na hata wengine hapa hamna kadi kuniliko, mimi niko na kadi hapa. Kwa hivyo mimi niko sawa, mimi niko nyumbani na
Mr. Matano, kuna kadi ya bunge la People's.
Angalia, uliza trust wenu.
Okay, kwa hivyo wewe ni member. Proceed.
Asante sana. Mimi naenda kwa mada, Mr. Speaker.
Wewe umeconfirm wewe ni member.
Hiyo umeona, umesikia. Umesikia.
Proceed.
Mr. Speaker, mimi naenda kwa mada. Mambo ya ufisadi, si hiyo ndo mada?
Yeah, wabunge leo wanasema
Mambo na SHA, nimeona Kimani Ichung'wah akimangamanga. Wajua Mr. Speaker, hii serikali mimi inanichanganya. Serikali ya William Ruto nilipigia kura na mimi ni mfuasi sugu wa UDA. Na nimepambana na wale wengine mpaka tumeweka William Ruto kwa kiti. Lakini mahali imefikia, itabidi uangalie mahali wenzako wako uende huko. Mr. Speaker, William Ruto mimi nilimpenda. Shida ya William Ruto ni misimamo yake migumu. Hataki kusikiza wananchi wanasema. Sasa angalia juzi kitu ya kuachia watu wa veterinary waweke shindano ng'ombe, anajiingiza mpaka yeye. Sasa rais na mambo na ng'ombe ni wapi na wapi? Kama hii mambo ya ng'ombe, chanjo ya ng'ombe angeachia wale madaktari wa ng'ombe, hakungekuwa na fujo. Hata hatungejua kama kuna chanjo kama hiyo, wangefanya kisirisiri. Amejilazimisha mpaka yeye ameonekana sasa na anaifanya ni kwa lazima.
What is it, Mheshimiwa? Before Matano, hold on. Before, what is your question? Habari za SHA kwa wabunge.
Sasa Speaker, wajua mimi ni mwanasiasa na hii maneno najua mzuri.
Proceed.
Na kama unanipia swali uangalia anapia nani, nani ana hiyo swali anapia kwa nani. Mr. Speaker, mimi naendelea. Mambo na SHA haifanyi kazi. Kama yule mama aliona haifanyi kazi, wewe ni nani ukatae? Na ni kila mtu, na sio peke yake, kuna wengi mpaka sasa hii wanalia. Kuna mzee niliona Eldoret.
Mimi natibiwa bure SHA.
Hold on, Matano. What is it, Mheshimiwa Red Pen?
Mheshimiwa Spika, ninashangaa Matano pia anasema ya kwamba anataka kuelekea huku upande mwingine.
Yes.
Sasa mimi nauliza wewe ukisema SHA haifanyi, Mheshimiwa Matano, nyanya ndio huyu hapa.
Order! Members! Mheshimiwa, order!
Wajua Matano anaongelea propaganda na kuna fact hapa.
Kaida nidhamu.
Sasa wewe Matano ukianza kusema ya kwamba SHA haifanyi na tuko na
Ananitibu bure, hata atanipeleka bure.
Order! Members, order!
Kwa hivyo msikasifu SHA, ati SHA haifanyi kazi, ni uongo.
Thank you. Matano.
Ndio hivyo.
Matano.
Kwa hivyo Mr.
Peana habari za ukweli kuhusu SHA.
Speaker, Mr.
Yeah.
Speaker, mimi nasema ya kwamba hii ni propaganda ambayo Matano pia amepanga
Roho ni roho.
Thank you. Thank you, Red Pen.
na sisi hatutakubali hiyo.
Thank you, Red Pen. You say Matano.
Mr.
You are protected.
Speaker,
Proceed.
Wewe unasema
wajua Mr. Red Pen ni mwalimu.
Order.
SHA inafanya kazi.
Mr. Red Pen ni msomi. Red Pen wewe ni msomi. Kimani Ichung'wah ni majority leader. Sasa Kimani Ichung'wah anakaa paka kwa cabinet na yeye ndo wa kwanza kupinga.
Hold on, Matano, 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 hold on.
Wewe ni nani wewe?
Mama,
Mheshimiwa President.
Sasa wewe mama mguu ya mama hii.
Order! Order.
Mimi natibiwa na SHA,
Mr. Speaker. Nyanya ndio huyu hapa.
napata ma injection, napata masindano, dawa zimejaa hizi
Nyanya ndio huyu hapa.
Nyanya tatu pesa.
Hii ni fact.
kwa
Nyanya tatu.
Hii ni fact kutoka kwa nyanya.
Order, members.
SHA, SHA
Usiharibu.
Nyanya
Order,
hailipishi
anaongelea.
order.
pesa. Ukienda na mambo yako,
Order, members.
Wewe
SHA
Usiharibu,
unapingaje mambo ya serikali?
hailipishi pesa.
usiharibu mshahara ambao ya kufika mwisho. Nyanya tatu umeonyesha ulitibiwa, tumeona.
Hizi ni dawa hizi ni dawa.
Napewa bure na SHA.
Za SHA tena za pesa nyingi.
Sawa.
Sawa.
Wa Dr. Kamau, wa Dr.
Nyanya tatu.
Kamau, nyinyi mwenda wapi?
Nyanya tatu.
Nyinyi mwenda wapi?
Asante sana Mr. Speaker.
Wacheni fitina, wacheni fitina, fitina haifai.
Order members. Order, order, order members. Nyanya tatu. Umepeana ushahidi wako, keti.
Mr. Speaker.
Order, Mheshimiwa Bifoli, what is message?
Mr. Speaker, kindly, Mr. Speaker.
Komesheni nyingi na
Order Matano. Kindly, Mr. Speaker, take a drastic action against Mama Tatu. He is bringing this bunge in disruption.
Mwende kama lazima utajiwe.
Kindly, please.
Proceed, what is your
Don't allow her anymore. Mimi naenda SHA na nakuchallenge. Kesho wewe nenda pale hospitalini. 225. Na hiyo ni miezi ngapi? 3.
Sema magongo.
Nyanya ndio huyu hapa.
Wewe ni marehemu mtarajiwa, unaweza tibiwa hapa kesho.
order yote kwamba Mheshimiwa ana message.
Mimi ni
Ana message Mheshimiwa amejibiwa. President out of order. Here is the message ya kwamba SHA inafanya kazi. You cannot come here and start lying. We have the message here ya kwamba SHA inafanya kazi. So Matano, wewe unaongea ukweli ama ni propaganda?
Nyingi nyingi mpaka mambo ya SHA.
Order members. We have the evidence here. Matano, you can summarize now.
Asante sana. Sasa mmenikoroga na summarize.
Order Mheshimiwa.
Mr. Speaker, mimi nashukuru ninaanza mahali nimeachia. Ondoa, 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 ondoa hiyo mawe.
Walifukuza bwana.
Mr. Speaker, haya maneno ninaongea hapa, sikiliza wewe, tulia.
Order Matano, Makato.
Haya maneno ninaongea sio mimi, ni majority leader amesema ya kwamba SHA haifanyi kazi. Sasa majority leader na Mama Tatu tutasikiza nani? Mama Tatu hana habari, hata hajui long form ya SHA ni nini, hiyo hajui. Sasa anakuja hapa anatuonyesha mguu. Kuna watu wako na cancer, kuna watu wako na depression, anatuambia mambo ya mguu.
Mheshimiwa.
Sasa tuangalia mguu. Mimi naenda kwa mada, Mr. Speaker. Mwenye amesema hii maneno ameconfirm. Kuna mama alikuwa na ugonjwa wa moyo, akaenda hospitali akapata ya kwamba SHA yake hakuna, na yeye ndiye alikuja kwa media wakamchukua wakamweka ndani. Sasa mama Tatu ambaye anakaa hapa hapa chini Dunga Unusa sijui ni wapi, hata anakuja hapa anatuelezea mambo na SHA. Mr. Speaker, mambo mengine unachagua watu wa kuongea hapa kwa nini? Red Pen ni msomi na hii habari hana, yeye ni msomi lakini hajui.
Nyanya ni evidence kwamba SHA inafanya.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, mama huyu ni msomi lakini shida yake ni kidogo, amechukua hii kitu kwa roho.
Nyanya ako na evidence.
Sasa yule mama aliyewekwa ndani ile siku ni mwongo.
Kamera zilitoka wapi?
Kwa hivyo unasema ya kwamba Kimani Ichung'wah ni mwongo na sio mimi. Kimani Ichung'wah ni majority leader. Sasa wewe ni nani unakanga hapa unaendesha pikipiki mara ina mafuta alafu unatuambia ati mahesabu ya nini? Wewe ni kama nani unatukoroga hapa? Mr. Speaker, hiyo
Summarize, summarize Mheshimiwa.
ule rafiki yangu.
Order members.
Asante sana.